Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi inayopatikana katika kitabu cha Imamu Ibn Abu Daud, hadithi nambari 4296, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kitakapowajia watu kipindi ambacho Wayahudi watatawala dunia kutokea pale Jerusalem na Waislamu duniani kukosa thamani. Yani watakapokuwa Waislamu, Wayahudi watakapokuwa wanatawala, Waislamu watakosa thamani. Kitakapotokea hicho kitendo, basi kutatokea vita vikubwa sana duniani. Hivyo vita vitapelekea kukombolewa kwa mji wa Istanbul au Constantinople kama ambavyo yeye alitaja. Kukombolewa mji wa Istanbul au Constantinople. Sasa cha kujiuliza ni kwamba ni kipindi gani hicho ambacho Wayahudi wanatawala dunia? Ni kipindi gani? Huwezi kusikia hizi habari au hizi hadithi zikisomwa misikitini, msiba ambao tuko nao katika umma kwa sasa, huwezi kusikia. Huwezi kusikia hizi hadithi zikisomwa katika misikiti, Waislamu wakipewa habari. Ndugu zangu, hicho kipindi ndio hichi ambacho mimi na wewe tupo leo. Hichi ndio kipindi ambacho Wayahudi wanatawala dunia kutokea pale Jerusalem. Ushahidi wa kuonyesha kwamba wao ndio wanaotawala dunia. Sisi tumeona hapo Israel si inaishambulia Palestine, wanawaua watoto, wanaua watu pale bila hatia. Lakini hiyo Umoja wa Mataifa, sio mahakama ya kimataifa, sio United Nations, sio nini, hao watu wa Umoja wa Mataifa si wametoa matamko kwamba Israel iache, iache, iache. Umeona wakiacha zaidi, wamekuwa wakichimba biti, hatutokuwa tayari kuacha. Na hiyo mahakama haiwezi kufanya chochote, wala hao UN sio kina nani, Marekani na nani, Uingereza sio wapi, hawana uwezo wa kufanya chochote kwa sababu wao ndio watawala wa dunia. Jana Marekani si ilikuwa na mpango, sio wanataka wawekee vikwazo, ni propaganda za hapa na pale, tunafahamu. Walikuwa na mpango wawekee vikwazo. Umesikia juzi jana Netanyahu kaapa akasema niko tayari, yani mimi na hapa hatutokuwa tayari kwa vizuizi vyovyote kutoka Marekani, vizuizi vya aina yoyote vya kijeshi, vikwazo vyovyote vile hatutokuwa tayari kuvipokea hivyo vikwazo. Hizi ni ishara tosha kwamba wanaoitawala dunia kwa sasa ni hawa Mayahudi. Na kitendo cha wao kutawala, Mtume anasema itatokea vita kubwa. Kwa hivyo inaenda wazi kabisa kwamba ndugu zangu, mbele yetu kuna ujio wa vita kubwa, na hiyo vita saizi ni vita ya tatu ya dunia. Ni vita ya tatu ya dunia ambayo itapelekea kukombolewa kwa mji wa Constantinople. Yaani kivipi mji huu utakombolewa? Huu mji ni mji ambao una historia kubwa ya Kiislamu, dola ya Kiislamu. Mara ya mwisho palikuwa pana viongozi wanakaa pale. Na sasa hivi hii nchi ya Uturuki ambayo ndani yake ni kuna mji huu wa Constantinople imejiunga na NATO, iko chini ya NATO. Kwa hiyo lazima tuweze kurejesha hii nchi itoke NATO irejee katika mikono yetu Waislamu. Na hii itakuwa ndio hatua za mwanzo kabisa kuweza kufanyika, kwa sababu vita vitakapoanza tu ile nchi itachukuliwa, itarejeshwa katika mikono ya Waislamu. Kwa ndugu zangu, tupo katika kipindi hichi cha zama za mwisho. Tuamke ndugu zangu, tuache kulala. Tuache kulala. Mtu anakaa hata hafuatilii mambo, anaona kama hayamuhusu. Itafika stage ndugu zangu, utakuja kuona umuhimu wa haya mambo. Vita itapiganwa, huku sisi tutakuwa ni waathirika, hali itakuwa ni tabu juu ya tabu, kama Allah anavyosema kwenye Qur'ani, anasema bila shaka itawajieni hali nzito baada ya nzito, nzito baada ya nzito. Mtume anasema mpaka mmoja wenu atapita juu ya kaburi, lau aseme mimi ndo ningelikuwa, yani lau haya makazi ya kaburi ndo angelikuwa makazi yangu. Atamani mtu angekuwa yeye ndo amekufa pale. Subhanallah, mtihani mkubwa ndugu zangu. Tupo zama za mwisho hizi, watu wamelala, sio wamelala. Watu wanaowaletea habari hawa mashehe wetu pia wamelala, hawataki kutuamsha katika usingizi ambao Dajjal ameweza kutulaza nao.